Na viongozi wenzangu wote tulioko hapa na wachezaji, benchi la ufundi, yaani mafanikio yote yanaletwa na uongozi na washabiki wao kuungana ili kuleta umoja wa Mwanza. Ndio maana tunapata ushindi mzuri namna hii. Tunataka tutoke huko kulikotokea miaka miwili imepita. Tunataka tuje mwaka 2024, lakini yote inawezekana kama sisi wenyewe tukiungana, tukashirikiana, tukafanya. Ni kweli kwamba Pamba kutokuwa kwenye ligi kuu tunapoteza mambo mengi, hata uchumi unashuka, viwanja tunavyo vizuri, lakini hatuna. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anapanga yote, lakini sisi wote wana Mwanza na kanda ya Ziwa tusaidie tuwe na timu. Tukiwa na timu ligi kuu, timu zitakuja nyingi, biashara itakuwa nyingi, uchumi utakuwa. Lakini yote kwa yote, lengo letu kama uongozi na sisi wote shughuli yetu kubwa ni kuona Pamba inapanda. Mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Endelea na mapambano na tunawahakikishia wakazi wa jiji la Mwanza na Tanzania kwa ujumla kwamba ndoto yetu, mkakati wetu na kila kitu chetu ambacho tumekiweka kwa ajili ya kuhakikisha timu hii inapanda vitatimia, na wanachotakiwa kufanya wawe pamoja na sisi, wawe karibu na sisi. Bado tunatembea ndani ya malengo yetu kuhakikisha kwamba tunapanda ligi kuu katika msimu ujao.
Timu yetu imesheheni wa viongozi wenye weledi na yani kwa Kiingereza naweza nikasema professionals. Kwa hatupati shida kabisa kuongoza Pamba, na mimi kwa nafasi yangu kama mjumbe wa bodi najisikia kama mwenyekiti wa klabu kwa sababu kila kitu nakipata kwa wakati na kila kitu nashirikishwa. Hakuna jambo lililokwenda tofauti na lilivyokuwa mwenyekiti. Nimpongeze meya, mstahiki meya, nimpongeze mkuu wa mkoa, ama wanatusimamia vizuri, nimpongeze mkurugenzi. Naamini kwamba mechi zilizosalia tutafanya vizuri vizuri vizuri, na ndio maana mimi niko hapa sasa hivi na hakuna tofauti yoyote. Tunaendesha kwa pamoja, mawazo yetu wanaheshimu na kila kitu kinafanyika, na ndio maana unaiona timu inakwenda vizuri.
Nafikiri kabisa kwamba huu mwaka ni nyota njema huonekana asubuhi. Kama jiji lote linatuunga mkono, mwaka huu moja kwa moja tunapanda ligi kuu. Na wewe unayekaa nyumbani, shabiki mwenzangu wa Pamba, ninakusihi rejea uwanjani kama leo tulivyokuwa tumefurika. Ndio maana timu imepata morali ya kushinda.
Kwangu mimi ni kila mechi ya Pamba inayochezwa nafuatilia, naona timu inavyocheza, inavyojiintroduce, wachezaji wanapeana ushirikiano gani. Timu kikweli iko vizuri, lakini makosa madogo madogo ni kawaida tu kwenye mchezo.
Mheshimiwa usiende.
Timu inacheza performance nzuri sana, tumeona hata leo timu imecheza vizuri, watu wanapeana pasi kwa wakati, watu wanacheza kwa nafasi zao, watu wanakaba kwa umoja. Timu inacheza safi kabisa. Matumaini kwa mashabiki wa Mwanza, tuna matumaini makubwa kwa timu yetu ya Pamba. Timu itapanda, tuna umoja wote na tuko kwa nguvu moja. Pamba ni timu ya Mwanza na Mwanza ni Pamba.
Mwenendo sasa hivi ni mwaka huu naona ni mzuri sana, kuanzia kwa viongozi wa klabu mpaka kwa mashabiki. Watu wanajitokeza kwa wingi, wanaisupport klabu, wanaisupport timu yao. Naona mwaka huu utakuwa, Mungu akisaidia, mwaka huu utakuwa ni wa kwetu.
Ni kuwa wavumilivu, mpira ni mpira, una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na sare. Na hii pointi na wenzetu walikuja kuitafuta sana wapate pointi tatu, lakini ndio hivyo na wenyewe hawajapata, tumegawana pointi. Tuombe Mungu tuendelee tu kuipigania Pamba yetu. Sisi tunaipenda Pamba, ila hatutaki mambo kama hayo jitokeza kwenye huu uwanja.